Mwaka 1982 Raila Amolo Odinga alikamatwa na kushtakiwa kwa uhaini baada ya jaribio la mapinduzi dhidi ya serikali ya Rais Daniel Arap Moi. Raila alituhumiwa kwa uhaini na kuwekwa kizuizini kwa miaka 6 bila kufunguliwa mashtaka. Pili, Raila ndiye mwanasiasa pekee aliyewahi kufanya makubaliano ya kisiasa almaarufu kama handshake na karibu marais wote wa Kenya: Rais Moi, Rais Kibaki, Rais Uhuru Kenyatta na hadi kifo chake Rais William Ruto. Kila makubaliano yalibeba historia yake, kutoka ushirikiano wa kisiasa hadi jitihada za maridhiano ya kitaifa. Tatu, mwaka 2007 Raila aligombea urais chini ya chama cha ODM. Alidai ushindi wake uliibiwa na mzozo huo ulizua ghasia zilizoua zaidi ya watu 1,200. Makubaliano yaliyosimamiwa na Kofi Annan, Benjamin Mkapa na Jakaya Kikwete yalimrejesha katika serikali kama waziri mkuu wa kwanza chini ya mfumo wa kugawana madaraka. Nne, mwaka 2018 baada ya mahakama kutaka kurudiwa kwa uchaguzi, Raila alisusia kabisa na badala yake alikwenda mbele ya kadamnasi na akajiapisha kama rais wa wananchi katika bustani ya kihistoria ya Uhuru Park, hatua iliyotikisa taifa na kuonyesha ujasiri wake wa kisiasa. Na tano ni tukio la kibinafsi lenye uchungu sana. Raila alifahamu kuhusu kifo cha mama yake mzazi miezi 2 baada ya mama yake kufariki, wakati huo Raila akiwa bado yupo gerezani. Raila Odinga huenda hakuwahi kuwa rais wa Kenya, lakini atabaki kuwa nembo ya mapambano, maridhiano na matumaini ya demokrasia ya Kenya.